Serikali hii leo imetia saini hati ya makubaliano na shirika la maendeleo Umoja wa Mataifa UNDP. Katika makubaliano hayo, UNDP itaunga mkono uundaji na usambazaji wa vitambulisho vya kidijitali na itategemewa kwenye uhamasishaji wa rasilimali, ushauri wa kiufundi na ufuatiliaji wa mradi. Akizungumza wakati wa kusainiwa kwa mkataba huo wa makubaliano, naibu waziri wa huduma ya uhamiaji Profesa Julius Bitok alisema kuwa mpango huo pia utarahisisha ufikiaji wa raia kwenye fursa ya kibiashara za mtandaoni duniani kote kwa kutoa uthibitisho salama na utambulisho wa kidijitali uliothibitishwa. Uzinduzi rasmi wa Maisha Namba na kitambulisho wa kidijitali umepangwa kufanyika Oktoba mwaka huu.
There are a number of strategies that are being developed, tailored strategies to try to reach out in the best way possible and timely all the different sectors here in Kenya. All that diversity needs to be included. Elements of data protection and data privacy are playing very strongly in all the conversations that we have with the different partners, but also, of course, around the different plans and actions that are being developed and put in place by the national government. Given the challenges in terms of the time frames, one of the elements or strategies that we have been thinking about is to have an iterative phase approach. And the idea will be to start to bring something to the public. If you want that, all that concept of quick wins that could therefore allow us to, as a family, if you want, to comply with expectations from the public and the different stakeholders.
In going forward, it will not be no longer it will not be necessary again to carry your ID. With your phone, you'll have your digital ID, and you can be able to transact with your digital ID. In addition to that, we're also looking at creating a master population register, which comprises of data of all persons who are being born in Kenya from civil registration, data for all those people who are turning 18, that is from National Registration Bureau, data of all people migrating to Kenya, that is the foreigners, data of all refugees living in Kenya. All of this together to create a one population register that has compartments of different, with different areas.